Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo amemuagiza Katibu Mkuu wa Wizara hiyo kuunda timu ya wataalamu kuchunguza sababu ya baadhi ya viwanda mkoani Morogoro kusimama shughuli za uzalishaji kwa muda mrefu.
Kwa hiyo binafsi nitake mikoa mingine nayo iweze kuiga mfano huu wa kuhakikisha viwanda ambavyo vimekaa muda mrefu vilikuwa vifanye vizuri, sasa vinasimamiwa vizuri, viweze kufanya vizuri. Na hili naomba nimwagize katibu mkuu wangu Wizara ya Viwanda na Biashara aunde timu ya watu takribani 8 kwa kadri atavyoona kuchangana na timu ya mkoa. Na hili zoezi hili ni kwa ajili mahususi ya mkoa huu wa Morogoro kwenda kuangalia viwanda vyote ambavyo viko hapa, ambao tunajua viwanda hivi vingine havifanyi vizuri, lakini tunajua jambo hili lingine liko chini ya TIARA. Lakini yeye katibu mkuu ataangalia jinsi gani ya kufanya kushirikiana na TIARA kuona jinsi gani viwanda vingine ambavyo takriban kuna viwanda takriban 13 hivi ambavyo havifanyi vizuri, kuona jinsi gani viwanda hivyo sasa kwa kushirikiana na ofisi ya TIARA viweze vikawa mfano mzuri kama hichi kiwanda cha mkoa ambacho kinafanya vizuri. Imani yetu kwamba mkoa wa Morogoro sasa tunataka uwe mkoa unarudisha hadhi yake kama ilikuwa ya zamani, mkoa wa viwanda, ili kwamba vijana wetu waweze kupata ajira.
Kwa hiyo ujio wako umekuwa ni ufumbuzi kwa changamoto ambazo zinatokea kwenye viwanda vyetu. Tunakushukuru sana. Kama tunavyojua Mheshimiwa Rais wetu yeye anataka kuhakikisha tunafufua viwanda ili wananchi wa Tanzania waweze kupata, vijana wetu waweze kupata ajira za kutosha, na ajira za kutosha zinapokuwepo ndipo utulivu kwa nchi unapokuwepo, kwani pia tunapata kodi za kutosha, tuna uwezo wa kutengeneza huduma zote za kijamii, kwa hiyo wananchi wetu wakapata huduma bora zaidi.
Baadhi ya wadau wa sekta hii ya viwanda nao wanasema ni muhimu changamoto zinazoikabili sekta hii zikatatuliwa kwa haraka ili kutoa nafasi kwa viwanda kuweza kuzalisha kwa tija.
Tumeona umuhimu wa viwanda katika employment, ajira ni kubwa sana. Lakini lingine ni kwamba tumeshuhudia wote kuona kwamba viwanda ndivyo vinavyotegemewa sana kutoa mchango mkubwa wa serikali kwa upande wa kodi. Kwa hiyo ninaposema hivyo, nina maana kwamba changamoto zinazoendelea kutukabili, moja ni mazingira bora ya wawekezaji kwenye viwanda kupata unafuu wa kodi za kuanzisha hizi biashara. Lakini la pili, nachotaka kushukuru kwa hilo la kwanza ni kwamba Mheshimiwa Waziri amelichukua na anajua kabisa kwamba tuna utitiri wa kodi na nini na nini, vitu kama hivi vinajulikana. Lakini la pili, changamoto ni kwamba viwanda vingi vinakosa maeneo ya kuwekeza. Tumeshuhudia baadhi ya viwanda kama Mazava wako pale, lakini majengo yao ni ya kukodisha. Wangetaka wapate eneo ambalo linajibu yale mategemeo wanayotakiwa wayafanye.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.